Nadhani kipi kibadilisho, kocha, wachezaji,
Mimi ambacho ningependekeza kitu kibadilishwe sasa hivi, tunahitaji sauti mpya kwenye benchi la ufundi.
Kocha abadilike kwa maana hiyo.
Kocha, kwa maana benchi jipya la ufundi libadilike.
Asante.
Yeah.
Kwa sababu sasa mimi nikisema hivyo haimaanishi kwamba Hemed Suleiman Morocco ni kocha mbaya. Yaani mimi namuadmire Morocco mpaka kesho, kwa sababu unavyozungumzia miongoni mwa, yani watu ukimchukua Morocco kumlinganisha na akina Mrocha, akina Monike, bado yeye anabaki kuwa ni bora kwa sababu yeye ndo kocha aliyefanikiwa zaidi akiwa na timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini abadilishwe. Lakini abadilishwe. Sure. Yeah.
Lakini kwenye timu
Fanikiwaje zaidi?
yeyote kuna muda huwa unafika sawa.
Tuendelee.
Kuna muda huwa unafika unahitaji walau sauti mpya kwenye benchi ambaye anaweza kuja kuinua morali, kwa sababu unajua ukishakuwa unafungwa kila mechi, kila mchezo, wachezaji wako wanaweza wakawa wanapoteza morali, wakawa wanakosa hali ya kujiamini.
Yeah. Yeah.
Pia kocha anaweza kukosa hali ya kujiamini na zile mbinu zako, unaweza kusema kila nikicheza tu mimi nafunga, inawezekana mbinu zangu pia hazinifanikishi.
Yeah.
Wachezaji kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kwa timu ya taifa, wanaweza pia wakakosa hali ya kujiamini kwamba kila tukifanya hivi tunafunga.
Nida
Tunahitaji mtu ambaye atakuja kuboost upya tena morali ya wachezaji
of course. Nida
Yaani uwezo wa
ambao wanaweza wakaja wakaanza kupambania tena timu ya taifa kwa uchungu.
unawaza nini?
Wale walimu wote pale watupishe tu.
Okay. Kikosi benchi lote la ufundi lile.
Wote benchi ile lote watupishe.
Kocha mzawa mgeni aje chukua nafasi yao.
Aje mgeni,
Mgeni.
na atafute kocha kweli, kocha kweli, na makocha wapo,
kocha mgeni na kocha aje kocha kweli.
Okay.
Na makocha wapo wengi sana.
kocha wapo wengi sana.
Yaani kama mimi nataka niongezee kitu kimoja kwenye benchi la ufundi la Tanzania, kama atakuja mtu walau wale watu hawatakiwi kutoka wote, kwa sababu kocha atakayekuja, kwa mfano sasa hivi tukihitaji kocha Disemba hapo, sidhani kama anaweza akafanyika maamuzi ya haraka hivyo, kwa sababu ukiangalia kuelekea Disemba tu pap AFCON hii hapa,
Licha ya kocha na wachezaji tunao wengi sana.
Yeah.
kocha atakayemleta kama atakuja na benchi lake la ufundi ama kama atajileta yeye mwenyewe, ni lazima tena kile kikosi kazi cha Hemed Suleiman Morocco akina Mgunda na akina nani huyu Julio, lazima kiendelee kuwepo pale, kwa sababu wale ndo wanajua details nyingi za wachezaji, wanajua wachezaji wanacheza wapi na wachezaji na kina nani.
Julio. Yeah. Sawa. Bana we yeah.
Kwa hiyo kwa sasa Morocco anaweza akaendelea, lakini shirikisho linaweza likawa liko kwenye tafakuri kubwa ya kuhakikisha linatafuta mtu mwingine.
Utafuta kocha. Bana wewe tuambie, unadhani nini kinapaswa kufanyika? Kocha aondolewe au tunahitaji kufanya recruitment ya wachezaji wakali kama kina Tari na Laraki mzungu yule ambaye jana amewasha moto kila mmoja?
Kwa ninaamini kwamba hata Young Africans kitu ambacho kimewafanya wao kutoka na kwenda kutafuta kocha Madagascar, kuna kitu ambacho waliweza kukiona toka mashindano ya CHAN yameanza mpaka alipofika, na ndio maana naweza nikasema hata ukimwangalia Rakotodrabe huyo ni ule mchezo kwa mfano wa fainali waliocheza na Morocco,
Morocco.
Na Morocco.
unaangalia jinsi ambavyo Madagascar pamoja na Morocco walikuwa wanaenda shoulder to shoulder katika matukio mengi, na kulikuwa hakuonekani kama kuna ilo daraja la kiasi hicho.
Yeah.
Na nakumbuka kabla ya mchezo ule nilisema kwamba unaenda kumtazama Madagascar kwenye mchezo ni kama watu wengi hawampi nafasi ya kuweza kutoa ushindani kwa sababu ya ukubwa wa Morocco na jinsi ambavyo Morocco walionekana kucheza mashindano yale mpaka walipofika fainali. Lakini kwenye fainali tuliona kitu cha tofauti. Tuliona Madagascar ambayo inafika kwenye lango la Morocco, lakini tuliona Madagascar ambayo wanaweza wakatengeneza bao ambalo linatokana na pasi.
Yeah.
Unajua bao lisitokee tu, lakini litokee bao ambalo unaona kabisa kwamba kuna chemistry ambayo imesababisha bao liweze
Limetengenezwa.
Ilitokea.
kutokea. Kwa hiyo ukiangalia details ndogo ndogo za kocha huyo Madagascar, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaangalia kwamba ni namna gani ambavyo kocha ameweza kuiva kimbinu.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia toka alivyoitoa Madagascar chini huku kabisa kwenye hatua ya makundi mpaka anaifikisha fainali. Hiyo ni safari ndefu sana katika football, kuitoa timu makundi mpaka kuipeleka fainali. Kwa hiyo ninachokiona ni tuone sasa ni kocha ambaye atakuja Young Africans kuweka kitu cha namna gani cha tofauti, kwa sababu tayari alikwisha kuweza kukionyesha, na kwa mtu yote yule ambaye anatazama soka hutumia muda mrefu sana kuweza kuelewa kwamba yule ni kocha namna gani, hasa kulingana na aina ya wapinzani ambao alicheza nao na kikosi ambacho alichokuwa nacho.
Kwenye hicho Nida, huoni kwamba hii pia kwenye hii fukuza fukuza makocha, hamuoni kwamba litaenda tena kutokea tatizo kama ambalo limetokea kwa Folz? Kwa sababu huyu nadhani huyu ni unexperienced zaidi ya Folz.
Yeah.
Huyu nadhani timu ya taifa ya Madagascar tu CV yake nasema hivyo.
Na hiyo ndio CV hiyo.
Yeah.
Yeah.
Baada ya pale ni amateur coach. Anakuja kwenye klabu ambayo ni professional. Hamuoni yatatokea yale ambayo yalitokea au anaweza akafanya worse, mbaya zaidi ya Folz?
Kuna mawili sasa, anaweza akaja akafanikiwa na anaweza akaja pia akashindwa kufanikiwa kwa muda mfupi.
Na senior coach alafu.
Yani senior. Mimi nakumbuka kwenye tulisha kufundishwa msimu mmoja na makocha wanne tofauti.
Yeah.
Na kila kocha alikuwa hakai zaidi ya miezi miwili kwenye timu. Na hapo lilipelekea anguko sana kubwa sana kwenye timu. Yani tulikuwa tunashika nafasi ya pili, tulikuja kumaliza ligi tunashika nafasi ya 10 kwa sababu ya kubadilisha makocha.
Yeah.
Mimi nachoona kwa Young Africans, mi naona ni unprofessionalism tu, kwa sababu mi sikuona sababu ya kumfukuza mwalimu Folz.
Yeah.
Ila kocha anakuja ana mawili sasa, aidha anaweza akafanikiwa au akafeli, ya kulingana na timu anaenda kuipewa.
Na Abu, kitu ambacho naweza nikasema pia ni kwamba ukiangalia kwa kiasi kikubwa demanding ambayo Young Africans walikuwa wanaitaka ni kuona timu inarejea katika soka ambalo walilizoea. Na kwa kiasi kikubwa hata ambacho kinamuondosha Folz ndani ya kikosi cha Young Africans, kama anaondoka, kikubwa kitakuwa ni soka ambalo alilicheza.
Wameiona Madagascar. Yaani Madagascar ile ndio image ambayo ipo kwenye kila kichwa cha mwana Yanga.
Yeah.
Leo hii ukienda kwa ukikuta wana Yanga watano wamekaa wanazungumza kuhusu kocha, alafu wakawaambia anakuja kocha anaitwa Ramoldi Rakotodrabe.
Reminder. Nakukumbusha reminder kwamba Rakotodrabe alifungwa na Hemedi Morocco.
Alafu baada ya hapo kilichotokea nini?
Sasa haya
No, mimi sitaki kujua kilichotokea.
Kilichotokea nini?
Tuendelee Idris.
sawa basi umeongeza hapo.
Kilichotokea nini?
Hiyo inaitwa remind.
Lakini ukimtaja inawezekana jina likawa ni gumu kila mtu kulitamka kutokana na maherufi alivyokaa, lakini
Kilichotokea nini hapo baada ya hapo?
Wewe mwite Roro tu.
ukimwambia tu ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, inakuja image ya Madagascar ambao wamecheza wako pungufu zaidi ya mara moja, kwa maana mara mbili.
Yeah.
Kuna mchezo walicheza nafikiri ni Mauritania, walikuwa wako pungufu, wakaja wakacheza na Kenya walikuwa wako pungufu.
Na Kenya pia. Kenya walikuwa pungufu.
Yeah.
Unaona solid ya Madagascar ilivyo, na tuna imani kitu ambacho kinafanyika mara nyingi siku zote kwenye mpira wa miguu ndicho ambacho kocha unakielekeza. Kwa hiyo ndo kitu ambacho inawezekana na ndo kwa asilimia kubwa viongozi wa Young Africans baada ya kuona Romain Folz hatakiwi na watu na pira lake Avieta, wakaona sasa inawezekana Ramondi Rakotodrabe akawa ndo mbadala sahihi. So far kulikuwa kuna taarifa kwamba waliwasiliana pia na meneja wa Simba Pantev kipindi yuko zake Madagascar, yuko zake Botswana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari timu yake inacheza mpira mzuri ambao watu wote wanaupenda, mpira wa pasi nyingi ambao Young Africans inawezekana pia wanaupenda, lakini anahitaji wachezaji wenye utimamu mkubwa wa kimwili, fiziki ya kutosha ili waweze kufiti kwenye kile ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakiamini sana.
Yeah.
Na watu ambao kwa mfano timu za Madagascar nyingi nilikuwa natazama wana makocha ambao wanacheza mpira ule, timu nyingi za Madagascar. Ndio maana siku zote huwa nasema ili muwe na timu ya taifa inayocheza mpira mzuri, lazima kwanza ianzie kwenye vilabu vyenu namna ambavyo vinacheza.